Si unaonaga video za Millard na picha zake anaweka watermark ili mtu ashindwe kuicopy kusema ni ya kwake. Basi na wewe kama unataka kuweka watermark kwenye picha zako, aidha za bidhaa, picha yako personal, kwa kuweka brand yako, sio picha tu na video. Hivi ndivyo unavyotakiwa kufanya katika simu yako. Let's do this. Make sure umeshare hii video, umesave na kufollow account kwa tech tech kama hizi, kwa sababu kuanzia leo unaenda kulinda brand yako, na mtu akishare tu hiyo picha au video, ina maana anakuwa na kupromote wewe. Kwenye simu yako utasearch toolfk.com, alafu ikiingia hapo utaona vitu mbalimbali ambavyo unaweza ukavifanya. Unaweza ukagenerate QR code, unaweza ukaconvert PDF to Word. Kama kuna PDF imetumwa ina password hapo, unaweza kuondoa password, unaweza kuconvert PDF to image na vitu vingine vingi, na zaidi ndio hii ya image watermark. Kwa unabonyeza kuifungua hapo, uta upload picha yako, unachagua kama ni picha, photo au video, una upload. Ukisha upload hapo, unaandika jina la kampuni yako au watermark ambayo unataka ionekane kwenye picha yako. Hapo unaweka rangi, hapo unaandika code ya color ya rangi. Kwa mfano kama nyekundu, color code ni hapo, unaweza kuweka white, blue, una Google tu Google unasema color code ya rangi nyeupe, nyeusi, nyekundu, kijani, unaweka code hapa, inaleta rangi. Ndio maana hii ndo rangi ambayo maneno yako yatakuwa yanaonekana. Alafu hapo una choose style. Je, liwe neno moja au picha ijae maneno? Ukitaka liwe neno moja inakuwa inaonekana kama hivi. Ukitaka iwe maneno mengi ina maana una shift hapo unakuja huku. Maneno yanakuwa yamejaa kwenye picha kama hivi. Naona Ubepari PC, Ubepari PC. Kama hutaki hivyo, unataka tu neno moja, unaweka hapa, neno linakuwa moja kama vile. Alafu hapo huku chini unaacha kama kulivyo, then unakuja una apply watermark, afu una save image. Ikiwa tayari una download, unaenda kuiopen. Picha yako yapo tayari ipo na watermark. Kama ni video tayari itakuja na watermark. Simple like that.